Yes, bana, tupo katika viwanja vya Mao Stadium. As you know, leo tulicheza mchezo wetu wa kwanza wa raundi ya pili, mchezo ambao umetukutanisha na timu ya Mwembe Makumbi. Game imemalizika kwa ushindi wa 1-0. Inter Zanzibar tumefanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0, goli ambalo limefungwa na mchezaji wetu ambaye anaitwa Jeba. Bana Jeba, inakuwaje?
Fresh.
Kama kaa.
Maka.
Mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mgumu. Tumekuja na plani, maana mwalimu alituambia tu press, tumefanya hivyo, tukae na mpira, tu shoot. Tunaweza kufanya hivyo, tunaweza kupata ushindi.
Unahisi kwa mazoezi ambayo tumeyafanya na mchezo wa leo, unaiona wapi Inter Zanzibar baada ya matokeo ambayo tumepata leo, alama tatu muhimu chini dhidi ya Mwembe Makumbi?
Haiwezi kusema sana kwa sababu timu nazo zimejipanga. Kikubwa sisi tutafanya kazi, atatupa mwalimu, kikubwa ndio hivyo tutapata ushindi.
Okay, unawaambia nini sasa mashabiki baada ya mchezo wa leo na michezo ambayo inayokuja hapo mbele ya ligi pamoja na michezo ya FA?
Naomba mashabiki tuwazidi kutusapoti, tutafanya vizuri, tutapata wanachotaka.
Wakati anafunga Jeba, kuna style ambayo uliifanya pale wakati unashangilia. Nataka nifahamu ile iliplaniwa before kwamba tukishinda leo tutafanya hivi au ilikuja baada ya goli kupatikana?
Hamna, mazoezini tu mama, mazoezini kuna kuwa naye.
Bana, kapumzike, nikutakia kila la heri.
Sawa.
Anaitwa Jeba, ni mchezaji wa Inter Zanzibar. Bana, mimi nikwambie tu yeye shabiki kindakindaki wa klabu yetu ya Inter Zanzibar, kisha unatufollow kupitia mitandao yote ya kijamii Instagram, Facebook, kote huko tunatumia Inter Zanzibar FC, lakini pia usisahau kusubscribe pale YouTube ambapo ndo kila game ambayo itacheza Inter Zanzibar basi utakuwa unajishuhudia mubashara kabisa popote pale ulipo duniani. Mimi naitwa Hemed Abdulrahman na mawasiliano wa klabu ya Inter Zanzibar.